Leo ni siku muhimu sana kwa wakulima wa Tanzania na kwa wakulima wa mbegu za Dekalb. Kampuni ya Bayer ikishirikiana na Taasisi ya Udhibiti Ubora Tanzania ya TOSCI tumezindua rasmi kampeni ya Shinda na Dekalb. Kampeni hii ni moja kati ya kampeni muhimu sana au promotion muhimu sana ambayo itawasaidia wakulima waweze kuhakikisha na kuthibitisha ubora wa mbegu ambao wananunua. Kwa hiyo wakulima wanaponunua mbegu, kama tunavyojua, kumekuwa na changamoto nyingi sana za mbegu feki, mbegu za kughushi, na sisi kama kampuni ya Bayer tumejaribu kutatua changamoto hizi kwa mambo mawili. Kwanza, kuongeza uzalishaji wa mbegu ndani ya nchi, lakini pili, kuhakikisha kuwa kila mkulima ambaye ananunua mbegu yetu basi ana uhakika na uwezo wa kuweza kuthibitisha ubora kupitia lebo ambayo inatolewa na TOSCI, ambapo mkulima anapata nafasi ya kukwangua na kuweza kuthibitisha je, ni mbegu halisi au sio mbegu halisi. Na mara tu atakapopata ujumbe wa kuwa mbegu hii ni halisi, basi moja kwa moja anakuwa ameingia kwenye draw yetu ya promo, ambapo anapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo pickup mbili. Tuna kampuni ya Bayer tumesema ni muhimu tuwazawadie na tuwapongeze wakulima wa Tanzania kupitia zawadi mbalimbali. Zawadi kubwa itakuwa ni hizi pickup mbili ambazo tutazitoa kwa wakulima mbalimbali ambao watakuwa wameshinda, lakini pia kuna zawadi mbalimbali kama simu, zawadi kama pikipiki na nyinginezo ambazo pia kupitia draw hii wakulima wetu watakuwa na uwezo wa kuweza kushinda. Elimu kwa wakulima ni moja kati ya mambo ya msingi sana ambayo pia huwa tunayafanya na tunayafanya kwa njia mbalimbali, kupitia mashamba darasa yetu, lakini pia kupitia mafunzo mbalimbali huwa tunayafanya kwa wakulima, lakini pia kupitia kampeni hii. Kampeni hii moja kati ya vitu vya msingi ambavyo itafanya ni kuhakikisha kwamba mkulima anaponunua basi anajenga ile tabia ya kuthibitisha ubora. Na ndio maana tumetumia muda mwingi sana siku hii ya leo kuwaelimisha wakulima ili waweze kujua kuwa ni jinsi gani wanaponunua mbegu wanatakiwa kwanza wathibitishe kabla hawajalipa, kabla hawajainunua ile mbegu na kwenda kuipanda, basi wawe kwanza wanajua ni jinsi gani wanathibitisha. Nadhani elimu imetolewa ya kutosha jinsi gani mkulima anaweza akahakikisha ubora wa hiyo mbegu. Nadhani swala zima la mbegu feki kiukweli ni swala limekuwa kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, na sisi kama kampuni tumejitahidi kutoa elimu, lakini pia kuhakikisha kuwa upatikanaji unakuwepo wa kutosha wa mbegu ili kuwanyima nafasi hao ambao wanagushi mbegu kuweza kuingia sokoni. Na wakulima tulipata nafasi pia kutembelea baadhi ya wakulima ambao wameathirika na jambo hili la mbegu feki. Kiukweli ni jambo baya sana. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali kupitia vyombo vyake mbalimbali kuhakikisha kuwa wanapobainika hawa watu ambao wanauza mbegu feki basi waweze kuchukuliwa hatua kali sana, kwa sababu kiukweli wanasababisha hasara kubwa sana kwa mkulima, lakini pia wanasababisha hasara kubwa sana kwa taifa letu.
Mimi ninaitwa Ayubu Mshema, ni mkuu wa TOSCI kanda ya Ziwa. Na niko hapa kwenye tukio hili kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu Tanzania. Hili ni tukio ambao wenzetu wa Bayer Life Science Tanzania Limited wametualika kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja nao kwenye hii promo ya Shinda na mbegu za Dekalb. Ni promo ambayo tumeona ni ya msingi sana kwa sababu hii promo inaenda kumpa elimu mkulima na namna ya kutambua mbegu bora, kwa sababu hii promo inapitia kwenye lebo za udhibiti ubora wa TOSCI. Kama tunavyosisitiza kila siku kwamba mkulima anapoenda kununua mbegu dukani ni lazima ahakikishe kila kifungashio cha mbegu kinakuwa kina lebo ya TOSCI ya udhibiti ubora, na pale anaponunua mbegu anatakiwa baada ya kuhakiki kwamba kuna lebo akwangue kwa kupitia maelekezo ambayo yamewekwa kwenye lebo hii hapa ya udhibiti ubora wa TOSCI kwa lengo la kuhakiki kama hiyo mbegu ni bora au sio bora, au imethibitishwa na TOSCI au haijathibitishwa. Na pale anapokuwa amehakiki kwa kupiga nyota 148 nyota 52 reli akaingiza namba hii ya C aliyokuangua hapa, Atapata ujumbe ambao utamdhibitishia kwamba hiyo mbegu ni bora au sio bora. Na ambacho anatakiwa kifanye mkulima kama mkulima, anatakiwa alinganishe maelezo yaliyopo kwenye kifungashio na yaliyopo kwenye mbegu ambaye atamdhibitishia kwamba hiyo mbegu ni bora. Pale ambapo atakuwa na mashaka yale maelezo ya kwenye simu baada ya kuhakiki na haya kwenye kifungashio yakatofautiana, huyo mkulima asinunue mbegu mpaka atakapojiridhisha maelezo ya kwenye simu na kwenye kifungashio yanafanana. Kwa hiyo tuko hapa kwenye tukio hili ambalo ni tukio muhimu kwa sababu tunaamini limekuja wakati mzuri. Ni wakati ambao kwenye upande wa kanda ya Ziwa tunaanza kuanza msimu wa kilimo. Kwa hiyo tunaamini kupitia hii promo ya Bayer Life Science Limited mkulima atapata elimu na kuhakikisha kwamba kila atakayenunua mbegu atakwangua na kuhakiki.
Mbegu feki niliilima mwaka juzi, badala ya kupata junia heka moja nikapata junia 30 au 25, nilipata junia 10 kwa heka nzima. Nilikula hasara sana, nilipata changamoto kubwa sana. Niliamua labda niache kulima, kumbe bado mambo mazuri.
Zoezi lilivyosemwa la kupata uelewa wa ziada kupitia promotion yetu, kweli lengo letu ambalo tumefanya siku ya siku ya leo
Mbegu feki na hasara, lakini tukipata mbegu hiyo ya original, yani kila mtu atasherekea.